Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Cuba Salvador Valdes Mesa ametembelea kiwanda cha kuzalisha viuatilifu vitakavyotumika kuangamiza mazalia ya mbu kilichopo Kibaha mkoani Pwani, ambacho kinaendeshwa na Shirika la Maendeleo la Taifa NDC chini ya wataalamu kutoka nchini Cuba. Hamisi Suleimani anaarifu zaidi.
Akizungumza kabla ya kuanza ziara hiyo, makamu wa rais wa Cuba amesema kiwanda hicho ni moja ya viwanda bora barani Afrika ambacho kinaweza kuzalisha kiasi cha lita milioni 2.5 kwa mwaka za viuatilifu ambavyo pia wanaweza kuuza katika nchi nyingine za jirani.
Expresamos nuestra satisfacción porque la planta está prácticamente concluida
We're very pleased to learn that the plant has been nearly completion.
y tendrá hacia el futuro, cuando esté en plena producción,
Once full production starts,
un impacto muy favorable para combatir la malaria aquí en Tanzania
it's going to have a very favorable impact in terms of the fight against malaria here.
y también.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema kiwanda hicho ambacho kinatarajia kuanza uzalishaji katika kipindi cha wiki 2 zijazo kitakuwa faraja katika kupambana na janga la malaria hapa nchini.
Kwa sababu lengo la kiwanda hiki kinatengeneza kwa kitaalamu wanaita kinatengeneza viuatilifu ambacho kinaenda kuua viluilui vya mbu. Kwa hiyo kabla mbu hajakuwa mbu, wakati tu ndo anaanza kuwa kwenye ile hatua ya kwanza ya kuwa mbu, kwa dawa ambayo inatengenezwa hapa ndio inaenda kuua huyo kiluilui ambaye anasababisha mbu, na kama tunavyofahamu mbu anasababisha ugonjwa wa malaria, lakini pia sasa hivi kuna homa ya Zika, lakini pia kuna chikungunya zimeingia. Kwa hiyo ni jambo ambalo uzalishaji ukianza itatusaidia sana kupunguza gharama za kutibu watu malaria, za kununua vyandarua, lakini pia za kupuliza dawa za kuua wadudu wa mbu.
Tukizalisha vya kutosha, hizi dawa tunaweza tukaziuza nje ya Tanzania, kwenye Afrika Mashariki, pia sehemu zingine Afrika. Na hawa tunaoshirikiana nao wa Cuba wenzetu wako tayari kutusaidia kama kutafuta masoko, kwa sababu wanataka wazalishe hapa wasambaze sehemu nyingine.
Kuna uwezekano kwamba tukawa na kiwanda kikubwa sana cha madawa. Ombi letu sisi kama Pwani kwamba ardhi tunayo, kwa hiyo kiwanda kile kije mkoa wa Pwani na hasa hapa Kibaha, ardhi ipo ili kiwanda hicho kikubwa cha madawa kiweze kujengwa katika mkoa wetu wa Pwani. Tuendeleze na azma yetu ya kuwa mkoa wa viwanda, lakini pia tutengeneze ajira za kutosha katika mkoa wetu wa Pwani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo, na tunaomba kurekebisha hapo. Huyu ni Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na si naibu, ni waziri. Tunaendelea na taarifa yetu.